Crazy Rocket now available on PMBet.
Kimsingi tuko tayari kwa 100% kwenye upande wa miundombinu, kwa especially ya viwanja, kwa ajili ya kuandaa mashindano haya ya CHAN. Na nimewapitisha kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tumepita hapa Gymkhana, lakini ukipata muda mpite Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, lakini hali kadhalika na kwenye shule ya sheria, uwanja wa shule ya sheria pale. Kwa 100% tuko tayari kuandaa hata mashindano wakisema kwamba yanafanyika kesho, sisi tuko tayari kuandaa kwenye upande huo wa miundombinu. Na mambo kadhaa ambayo tulikuwa tumekwama nayo, yani hatukuwa tumeyamaliza kipindi cha nyuma, wiki mbili tatu zilizokuja hapa zilizopita na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi mnaweza kuona yote yamekamilika. Nyinyi ni mashahidi, mmeweza kutembea. Kama mtu ulikuja mwezi mmoja uliopita hapa Gymkhana ama mwezi mmoja uliopita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, utaona tofauti ambayo imetengenezwa na ni tofauti yenye ya ubora. Tuko katika wakati mzuri sana, na naamini katika nchi zote tatu ambazo zinaandaa mashindano haya ya CHAN, sisi tutakuwa namba moja kwenye upande wa miundombinu ya michezo.
Kwa upande wa miundombinu tunasema karibia asilimia labda 99.9 tumekamilisha huko, lakini tukija nje ya uwanja, maandalizi ya michuano yenyewe ya CHAN, kama tunafahamu sisi ni wafunguzi wa michuano, tukianza dhidi ya Burkina Faso, shamra shamra, matangazo, watu watamani kuona, maana ligi imeisha, hakuna kinachoendelea, tuone CHAN kipamba moto katika ardhi ya Tanzania. Hili likoje kwako mheshimiwa?
Kuna mambo mengi yanakuwa yanatokea nyuma ya pazia, na nafikiri tu hatukuwa tumeconnect namna ya kuyawasilisha, na tumeanza sasa, utakuwa umeona tumeanza kufanya promotion ya mashindano haya, lakini hali kadhalika kuna lile la, kwa sababu kuna pande mbili kwenye mashindano haya, kuna sisi kama waandaaji na kuna sisi kama washiriki. La ushiriki, timu yetu imetoka kwenda Egypt leo asubuhi na itakaa kule kwa siku 10 kabla ya kuja hapa kwa ajili ya kujiandaa kwa mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo yote timu imepelekwa Egypt kwa sababu ya kujiandaa, tuwatenge wachezaji wapate nafasi kule ya kusikiliza maelekezo ya walimu wao na benchi lao la ufundi, lakini hali kadhalika pia tupate nafasi ya kuwapa mechi kadhaa za maandalizi na timu ambazo zina uwezo na hadhi ya kuiandaa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo timu imeenda itakaa kwa siku 10 kabla ya kurudi hapa, ambazo itakuwa zimebaki siku chache kabla ya mechi ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso. Kwa hiyo yote hayo tunayafahamu, na utaona ndani ya siku mbili hizi utaanza kuona billboards, utaanza kuona matangazo kwenye radio, kwenye television, kwenye magazeti na kwenye social media platforms mbalimbali vile, hali kadhalika kuwafahamisha Watanzania kuhusiana na CHAN na nini kinatarajiwa kuwa kinaanza kutokea kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 8.
Tarehe 24 sio mbali kwa wageni, lakini pia kwa wenyeji hapa nchini Tanzania, biashara na maandalizi mengine nje ya uwanja, yenyewe kama wizara pengine nalo limejipangaje nalo?
Kunazo kamati kadhaa. Kunayo kamati ambayo inaongozwa iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kamati ya maandalizi ya mashindano ya CHAN na mashindano ya AFCON ambayo inafanya kazi yake, ambayo inahusisha wadau kutoka sekta mbalimbali zikiwemo wizara zote ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakuwa na mkono kwenye maandalizi haya. Sisi kama waandaaji, wakiwemo Wizara ya Maliasili na Utalii, watu wa viwanda na biashara, watu wa miundombinu mingine ikiwemo barabara, mahoteli na kadhalika. Kwa hiyo kila watu tutatengeneza press conference wiki inayofuata, tutakuwa na taarifa za kila sekta na jinsi ambavyo imejiandaa na mashindano haya ya CHAN na jinsi ambavyo wananchi wa Tanzania wanaweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine, sio kucheza, lakini pengine kwamba ni fursa gani za kibiashara zinakuja nazo na nini ambacho wanatakiwa wakifanye ili kuhakikisha wana ushiriki wao wa moja kwa moja. Kwangu ni ile yale yale kama ambavyo nimekuwa nikisema wakati wote, kuna maeneo mawili ambayo sisi mashindano haya ya CHAN yanatuhusu. Yanatuhusu kwanza kama waandaaji, na tungetegemewa ule ukarimu wa Kitanzania ambao tunajinasibisha nao kila wakati uonekane katika mashindano haya ambayo yanaanza tarehe 2 ya mwezi wa 8. Lakini kwa sababu tutakuwa na wageni wengi, lakini pia inakuja na fursa nyingi za kibiashara kwa vile tutakuwa na wageni, na Watu wengi watakuwa wanahitaji huduma mbalimbali. Kwa hiyo pengine lile jambo ambalo unalifanya siku zote, hata kama unaendesha bodaboda, unafanya shughuli za mama ntilie, unaendesha maeneo ya makazi kwa ajili ya wageni na kadhalika, hii ni fursa. Na tutakuwa tunapeana updates kadri siku zinavyokwenda kuona namna ambavyo Watanzania wengi zaidi wanaweza kushiriki. Lakini njoni na idea zenu, njoni na mipango ambayo mnaiona inaweza kuingia kabisa kwenye sisi kama waandaaji wa mashindano ya CHAN na tukaweza kunufaika, kwa sababu ni fursa ya kibiashara inayokuja. Lakini la pili, timu yetu inashiriki mashindano haya. Mashindano haya ni AFCON, lakini inakuwa imeondoa wachezaji ambao wanacheza nje ya bara la Afrika. Kwa hivyo haya, kusema kweli tu uwezo hata wa kuchukua ili kombe tunao, ni namna tu ambavyo tunajipanga. Kwa hivyo ningewaomba sisi kama waandaaji, lakini sisi kama washiriki tujitokeze kuisapoti timu yetu ya taifa. Haina mabadiliko makubwa sana, kuna wachezaji kadhaa tu wanaocheza nje ya bara la Afrika ndio hawatakuwepo, lakini wale wote ambao wachezaji wenu wa kila siku ambao tumekuwa tukiwasupport mara zote, ikafanya tukaqualify kwa michuano ya AFCON mara tatu katika miaka mitano hii, watakuwepo. Kwa hivyo tuisapoti kwa sababu ni wajibu wa kizalendo kuisapoti timu yetu, lakini hali kadhalika hii ni fursa ya sisi kujitangaza zaidi kwenye upande wa michezo kama ambavyo tumefanya katika miaka kadhaa hii. Hili ni jambo ambalo tena waandishi mnabidi mtusaidie kulisema. Sitaingia kwenye masuala ya kidiplomasia na nitashughulika na viwanja vyangu tu na timu yangu ya taifa kwa sababu ndo wajibu wangu. Lakini kusema kweli, nchi yetu imekuwa ikijitahidi sana kwenye upande wa michezo. Serikali imekuwa mdau namba moja kwenye shughuli za michezo. Na nalisema hili nikiwa na sababu ambayo naweza kuisema. Uwekezaji uliofanywa kwenye ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo nchi hii haujawahi kutokea katika wakati wowote kwenye historia ya nchi hii. Unaweza kufahamu kwamba tumefanya ukarabati mkubwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tumetengeneza viwanja hivi kwa sasa hivi vitatu vya mazoezi, lakini kwa ajili ya AFCON vinatakiwa kuwa vitano kwenye kila mji ambao unachezewa mechi, yani ni kituo. Kwa hiyo kutakuwa na vitano Dar es Salaam, kutakuwa na vitano Arusha, ambako pia tunajenga uwanja mpya wa kisasa na umefikia asilimia 45 hivi mpaka wiki iliyopita. Lakini kutakuwa na viwanja vitano vingine vya mazoezi Zanzibar, ukiacha uwanja mkubwa ambao unatumika kwa ajili ya mashindano yenyewe. Imewekeza sana. Pia tuna uwanja wa Dodoma ule utakuwa unafahamu na wenyewe uko katika hatua za awali kabisa, lakini tuna viwanja vingine kadhaa ambavyo tunakwenda kuvifanyia ukarabati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo yenye miundombinu ya michezo yanakuwepo nchi nzima. Kila kona unapoenda kuna sehemu ambako tunaweza kuipeleka. Yani lengo ni kwamba ikifika mwaka 2027 let's say tumefanya ukarabati wa viwanja vingi kiasi kwamba tunaweza kuamua timu yetu ya taifa ikaenda zake kucheza mechi yake Tanga na hakutakuwa na tofauti yoyote. Si kwamba sasa tulazimiki tu tucheze hapa. Tulipata matatizo hapa juzi juzi, unakumbuka wakati uwanja ulipokuwa na matatizo pale, ikabidi mechi ya Simba zihamishwe zipelekwe Zanzibar. Sasa tungekuwa na viwanja vingine, miundombinu mingine ya michezo, tungeweza kuwa na options kwamba Simba mko comfortable kucheza kwenda Zanzibar, mnataka kwenda Arusha, mnataka kwenda Tanga, Dodoma na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ninachoweza kusema kama wewe ulikuwepo kwenye draw na maneno yao wenyewe, jinsi ambavyo tunajitahidi, ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuwekeza katika miundombinu ya michezo. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu ya michezo kwenye kila mkoa, ikiwezekana kila halmashauri hapo siku za usoni, ili kuhakikisha Watanzania wengi zaidi wenye vipaji wanapata maeneo ya kufanya shughuli zao za michezo, na kama tuna uwezo wa kuwakutanisha na riziki zao pengine ambazo zinakuja na vipawa walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, tusiwe kikwazo. Sisi kama serikali tuhakikishe hilo linatokea. Kwa hiyo tutaendelea hivi, ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na tutaendelea kufanya hili kwa nguvu nyingi ili kuhakikisha Watanzania wana sehemu kubwa zaidi za kufanya shughuli za michezo. Kuna mvuto zaidi kwenye ngazi ya vilabu kuliko timu ya taifa, lakini ni sio jambo ambalo tunaweza kulifanya kwa siku moja. Ni jambo ambalo linataka linaenda kwa ngazi kwa ngazi. Moja ya mambo ambayo tumeyafanya vizuri sasa hivi, na wewe utakuwa shahidi, ni football development kwenye ngazi za chini huku. Tumetengeneza timu za Chini ya timu ya taifa under 23, under 17, under 15 na zinafanya vizuri sana. Na mwaka jana tu sisi tulikuwa miongoni mwa nchi tatu pekee barani Afrika ambazo zilikuwa zimequalify kwa mashindano yote 7 yanayoandaliwa na CAF. Hili linafanyika kwa sababu tunafuatilia kutoka ngazi za chini kuhusiana na shughuli za maendeleo ya michezo. Nikuhakikishie tunaliona kuhusiana na mvuto wa timu ya taifa na tunatumia nguvu nyingi kuwekeza ili timu ya taifa iwe inacheza vizuri zaidi, iwe inawavutia Watanzania wengi zaidi, na hata hii ya ku qualify kwa mfano kwamba sisi tunaenda finali za AFCON kirahisi tu, miaka 5 tumeenda mara 3 hapa, lenyewe linaongeza mvuto kwa timu ya taifa. Usiniambie kwamba mvuto wa timu ya taifa iliyokuwa nayo 2019 na sasa hivi ni sawa. Unaona mvuto unazidi kuongezeka na tunafanyia kazi, tunahakikisha kwamba tuna wachezaji wengi zaidi wanatoka wanaenda kucheza nje ya nchi ili Watanzania wakiwa na hamu ya kuona wachezaji hao pengine wanaocheza Uingereza, wanaocheza Ujerumani, wanaocheza maeneo mengi mengine, wao wanakuja wanapata fursa hiyo kuwaona wakichezea na wakiwakilisha timu yao ya taifa. Kwa hiyo tunalifanyia kazi na naamini linaanzia kwenye football development, sehemu ambayo tunafanya vizuri sana kwa sasa hivi, na naamini ndani ya miaka michache italeta majibu chanya kwa hii hamu yako ya kuona timu ya taifa ikiwa na mvuto kama vilabu vyetu.